Hello my good people and welcome back again to Rick Be TV. Remember this video is brought to you by Vitmark Traveling Agency. Kama unataka kufanya kazi nje za ng'ambo, tunaongelelea nchi kama Canada, America, UK, Turkey, China, Australia, yani hizo nchi ziliomoka kitambo. Saa hizi Vitmark wanakushughulikia hiyo maneno yote, na sio kufanya kazi peke yake, hata kama unataka kusoma, hata kama unataka kuwa resident, you can now do it. Yaani saizi unaweza enda ufanye kazi kule, na ni kazi zote, ukuwe waiter, ukuwe farmer, ukuwe producer, yani any job. Kama unajua anything tu, you can work abroad na Vitmark, na namba yao iko hapo chini. So what you do, unafanya kuwapigia. Ofisi yao iko located hapa Nairobi, Loita Street. Unaenda hapo, wanakuelezea, wanakuambia what to do. Na leo tuko na msanii mmoja tunataka kupiga story na yeye, na before that nilikuwa nataka ajiintroduce kwanza. Ni aje?
Niko tu fresh kabisa.
Uko fiti?
Niko sawa.
Kwa majina?
Majina yangu ni Tamba B. Yeah.
Tamba B.
Tamba B. Tamba, Tamba tu ya Kiswahili Tamba.
Alafu B.
Alafu B. Yeah.
Kutokea wapi?
Tamba B anatokea Kitui na mara moja tu hivyo anatokea pia Taita.
Taita.
Fresh hivyo.
Nani wa Taita, nani wa Kitui?
Wa Taita ni mamangu, wa Kitui ndo baba. Yeah.
So wewe ni Mkamba?
Mi ni Mkamba, acha niseme.
Ukalelewa wapi?
Mi ni Mkamba nikalelea Mombasa. Yeah.
Umelelewa Mombasa na pia lakini saizi uko side za Nairobi.
Nipo Nairobi sasa hivi kwa hafla tu za kikazi na yote mia pia kusukuma kipaji. Yeah.
Umeniambia uko na kipaji, wewe ni msanii.
Yeah.
Before tuanze mambo mingi, unaweza tupigia kapela kamoja tusikie.
Okay, fresh. Nipo na ngoma pale Moyo Wangu. Moyo Wangu ni mojawapo wa ngoma ambazo pia nazikubali kwa kabisa ile mia kwa mia. Yeah.
Hebu ipige kidogo tuisikie.
Wamekutura vipini benzi kabaki kufura, amani kwisha chumbani majuto, kumboli chitini mesalia palundo, mwanangu smoni mama kageuka wara, tetezi yati nilimtoza kafara, kaugonjwa sponi muda wote ni hasara, baba mama sina kesha tozwa kafara, baby ulikiss kiss kumbe msalitiwe, ona yangu meli tayari kwisha zamia, mambo fiti fiti yote ka enjoy daily, Tamba B mwana zimebaka kumbulei.
Tamba B, Tamba B. Nikikusikia nasikia kama unaimba kama wasanii wa Tanzania.
Kabisa.
Kiswahili yako ni ya huko Mombasani.
Kabisa, nafanya mziki wangu wacho, nafanya mziki wa kibongo. Sababu acha niseme nimeishi mle Tanzania sana kabisa, nikikimbililia tu ndoto yangu.
Umeishi mle Tanzania?
Kabisa hivyo.
Umeishi Tanzania. Okay, the main kitu yenye imekuleta hapa ndani ya Rick Be TV, umeniambia kuna ngoma mlipiga na msanii mmoja na baadaye akakupotelea. Story ilikuwaje?
Okay, fresh. Ni baada ya Tamba B kuishia Tanzania. Nimekaa Tanzania karibu miaka 2 hivyo. So nilikuwa nimeenda Tanzania tu nikikimbililia ndoto zangu na kimoja hivyo nikikimbililia kipaji, acha niseme. Sababu nilikuwa tu naona tu wasanii wakubwa wakubwa jinsi tu wanabugi, jinsi wanasonga tu mazee. So nikaona ni fresh pia na mimi nitafute riziki kule nione namna jinsi ama venye tunaweza enda tu nitoke, unaona? Sababu niliamini kitu moja kwamba kwa ule ushikamano wa Tanzania, watu wa kikosti pia wapo na ule urafiki, unaona? So niliamini kwamba nikitokea mle lazima nitapata tu mtu mfadhili ambao naweza labda nipushi tu nitokee. So ikakuwa baada ya kwenda kule nilienda nikaajiriwa kwanza kwa kazi ya car wash. Nikafanya kazi, alafu ikatokea kuna mwanadada anaitwa Aisha. Alikuwa kila mara yualete gari ya kwake pale ya koshwa, vitu kama zile. So siku moja nipo tu zangu tu nimetulia tu, Aisha alipokuja pale, mimi nikamsongelea tu pole pole nikamwambiaje, Aisha, basi nakuomba kama unaweza ingia pale kwenye my YouTube channel unipe subscribe, unaona? Ndo akaniuliza, da, venye nakuona hapa kwani unakuwa msanii? Nikamwambia kuwa msanii tu, nimekimbililia kutoka Kenya nikifuata tu ndoto zangu. So Aisha tukaongea tu mawili matatu, Aisha akanambia eti atanisapoti. Na kwa njia ya kunisapoti akanipa support kwanza ya ngoma, kuna ngoma fulani ambao nitakuwa nawekea kwenye YouTube kwa muda usiokuwa mrefu hivyo. Akanipa hiyo support hiyo ngoma, ngoma nikafanya audio, audio ikatoka, video akalipa nusu kwanza. So baada ya pale ndo alinambia kabla hii ngoma itoke, acha tutafute venye tunaweza fikia msanii mmoja tu mkubwa at least wa kutokea kwenu Kenya.
Ndio hivyo, baada ya kufanya kolabo na yeye tuone venye inaweza songa. Sababu alikuwa ameniahidi kwamba kwa sababu alikuwa na uhusiano wa karibu na huyu kijana Mac Voice, huwa amesainiwa na lebo ya Rayvanny. So alikuwa ameniahidi kwamba baada ya kufanya kolabo ya Kenya ataona jinsi tutafanya tufanye kolabo na Mac Voice.
Sasa ukakuja ukafanya collab ya Kenya. Tunataka tukate story isikuwe mingi sana.
Yeah.
Ukafanya collab na nani?
Okay, niliporudi Kenya, Kenya aliniambia yupo na usuba wa karibu na msanii B Classic.
B Classic.
Yeah, B Classic kwa sababu enzi ule wakati ndo alikuwa yupo kwenye mahusiano na Gigemoni. So Gigemani.
Gigimani.
So Gigemani alikuwa ni rafiki yake huyo nani huyo Aisha. So kutokana na ukaribu wao sasa ikakuwa ni rahisi sana kumfikia B Classic. So tukaja tukaongea na B Classic, tukaenda tukarekodi ngoma, tumefanya ngoma na ngoma ya Stella. Baada ya kufanya ngoma ya Stella, Stella by the way tuliifanya kabla ya akuje. Ukiangalia yupo na channel mpya sasa hivi kwa sababu hayupo kwenye management aliokuwa anafanya nao kitambo. So Stella tulikuwa tumeirekodi kabla adondoke kwa hiyo management nyingine. Audio yake tulikuwa tumeirekodi kabla adondoke kwa hiyo management. So ikakuwa tu ipo pale studio, tunasubiri subiri, tunaambiwa mambo na sijui mastering, bado si wenyewe tunajitayarisha kwa hisani ya video. So kwa ule muda nikakuwa nabongesha kakangu, namuuliza aje, kaka inakuwaje? Naomba kama tunaweza shughulikia ino video at least nione pia na mimi venye tu nitabugi kimziki, unaona? Sababu nilikuwa nabania kukimbililia ndoto.
Wewe unasema B Classic yule mmoja najua.
B Classic 006. Yeah, wa kutokea Taita. Yeah.
Ni mtu mnajuana vizuri.
B Classic nakwambia uhusiano wangu naye ulitokea kutokana na Gigamoni, uhusiano wa Gigamoni na Aisha, unaona? So B Classic tukakuwa sasa before tukuja tufanye hii ngoma tulikuwa tunapatana mara kwa mara, sherehe sherehe tu, unaona? Kwa sababu sasa vile tunamuapproach, unaona? So katika ile pilka tukakuwa sasa tumejuana kama ndugu na ndugu. So ndo tukazungumza mawili matatu, tutafanyaje hii ngoma? Okay, B Classic akanambia andika hii ngoma basi, twende tufanye ngoma. Mi kwa sababu alikuwa ameniuliza aandike yeye mziki ama tuandike sote, nikamwambia mi naweza andika mziki.
Mbona hukukubali muandike nyi wote?
Sababu ya kutokubali tuandike si sote, unajua yeye mwenyewe ndo kwanza aliniuliza kama Tamba B, nimesikia tu ngoma zako, alikuwa tu amesikia tu,
Alikuwa amesikia ngoma kama ngapi hiyo wakati?
alikuwa amesikia ngoma kama sita za kwangu.
Uko na ngoma ngapi YouTube?
Ukiangalia kwenye my YouTube channel saizi kuna ngoma nane.
Okay, good. Mkafanya ukaandika ngoma. Sasa after kuandika ngoma,
Nikaandika ngoma, baada ya kuandika ngoma tumeirekodi na Champion.
kwanza kuna mtu anajiuliza hii ngoma ni ipi? Unaweza imba kidogo watu wasikie? Imba.
Naweza imba. Ngoma sasa jinsi tulivyoiandika ilikuwa yaenda, intro yake ilikuwa ni unanana B Classic Tamba boy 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 006. Sasa hiyo 006 ilikuwa inafanya intro kwa sababu mamangu ametokea Taita na yeye si ametokea Taita bado. So ilikuwa tunafanya hii intro ya 006 inafanywa baada ya nishafanya introduction, unaona? Yeah.
Ngoma ilikuwa inaenda aje? Ilikuwa inaanza aje?
Ngoma ilikuwa inaanza eti nambo wapambe kweli tuwanyamazisha, eti tuwape letu kweli dawa. Hiyo so kusahau.
Nasahau.
So kusahau. Onanana B Classic eti Tamba boy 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 006. Namba kweli wapambe tuwanyamazisha, kwa maana penzi letu kweli dawa, ati limeniteka ndo maana ati twende nyumba. Sasa hapo tulikuwa kuna maneno iliyokuwa tunaweka, alidondosha maneno maneno kidogo kidogo, akaweka maneno ya kwake, akafix maneno ya kwake. Sasa nitaimba jinsi tulikuwa tumeimba. Yeah. Oh na na na, B Classic Tamba boy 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 006. Nambo wapambe kweli tuwanyamazisha, maana penzi langu kwako dawa kweli, tufanye pendo letu kweli liwakere. Oh, you call me Tamba B for this skin that you go train this nigga. I got this that yati bay figure. Oh na na. You give it to them big classy. I got ring that you know this.
Sawa sawa. So
Sasa kwa sababu part ya kwangu nimefanya Kiingereza. So ya kwake alikuwa sasa jinsi nilikuwa nimeiandika sasa yeye ndo alikuwa sasa anakuja kuingia na Kiswahili.
sogea hivi tu.
Alafu sasa chorus ndo ilikuwa inaingia. Eti wenye chuki tuwakere Stella, wapambe tuwanyamazishe Stella.
Goja. Ni ile ngoma ya Stella.
Ya ngoma ya Stella.
Ni wewe ulikuwa umeandika?
Ngoma ya Stella mimi ndo nilikuwa nimeandika.
Ukweli?
Mimi ndo nilikuwa nimeandika, so jirani ama nani.
Sasa sisi tunaweza thibitishaje ni wewe uliandika hiyo ngoma?
Thibitisho wa kudhibitisha kwamba mimi ndo niliandika hii ngoma, we can even make arrangement through the producer. Umuulize ama aulize aje.
Producer nani aliproduce hiyo ngoma?
Ngoma imefanyiwa na Champion Records.
Iko Kenya.
Ngoma Champion Records iko Kenya. Yeah.
So hamkufanyia Tanzania.
Ngoma audio tu kurekodia Tanzania. Audio tumerekodia hapa Kenya.
Ulirekodia Kenya.
Yeah.
So after hapo ngoma ilitoka, lakini ilitoka akiwa peke yake.
After hapo, after ngoma tulivyokuwa tumeirekodi, ilichukua muda kama wa tuseme wiki kama 3 hivyo. Tupo tu tumetulia. So nikakuwa namuuliza baada ya tuseme baada ya wiki 2 ndo, kwa sababu tulikuwa tunaongea tu, tunaongea kimitandao tu. Nikakuwa namuuliza B Classic, unabania tufanye hii video lini? Akanambia usiwe na hofu kaka, tulia tu nitakwambia. So nilishtukia ngoma jinsi tulivyokuwa tumeirekodi, part za kwangu na za kwake, kwa sababu mimi ya kwangu nilikuwa nimeweka kizungu sana. Ni kwa sababu hata ukiangalia ngoma zangu naweka kizungu mno. So akadondosha sasa kizungu kule nilikuwa nimeweka kizungu sana, akaiweka kama Kiswahili.
Songea tu hivi.
Akaiweka kwa Kiswahili sasa.
Kiswahili. Na akaimba peke yake.
Na akafanya ile ngoma peke yake, nikashtukia ngoma imetoka hadi video.
Mpaka video.
Mpaka video.
Ile wakati mna record ngoma, yule mama umesema kuna mama anaitwa Aisha, alikuwepo studioni.
Anaitwa Aisha. Tukirekodi ngoma Aisha alikuwa yupo studioni. Yeah.
Na alisema aje after ngoma imetoka?
After ngoma imetoka sasa, kwa sababu hiyo kitu hata mi kabisa ilinibana, nikashindwa imekuwaje, kwa sababu je, Aisha alipouliza hii ngoma itatoka after muda gani, aliambiwa tuseme siku 4-5 ngoma itakuwa imetoka tayari. So ikakuwa baada ya tuseme siku 4 Aisha akakuwa ameuliza, akauliza kuhusiana ile ngoma, akaambiwa tusubiri kidogo tuone ngoma ifanyiwe mastering, kwa sababu tupo na msururu wa wasanii wamerekodi tayari, unaona. So kwa sababu ya ile ngoma tulikuwa sisi tumerekodi, na kabla turekodi kuna wasanii ambao walikuwa tayari pia wamerekodi. Tukaambiwa ngoma zipo mingi zinafanyiwa mastering kwa utaratibu wa nini wa kikazi. So tukawa sisi tumesubiri.
Na nyinyi mlipata fursa ya kurudi kule kwa studio muulize hapo kwa Champion kuliendaje?
Tulipata fursa ya kurudi studio nikiwa na Aisha, kwa sababu Aisha ilikuja Aisha akakuwa ni kama anielewe vizuri, anaona ni kama mimi namtania. Nilipomwambia ngoma naona tayari ni kama imetoka, dada imekuwaje? Mimi hata nilizani ni kama walikuwa wameongea na nani, na B Classic. So mimi nikakuwa nimeshindwa, kwani imekuwaje hivi? Aisha akanambia, wajua utafanyaje, tudondoke mle studioni twende tuone. Tukaenda studioni. Kwenda studioni tunaambiwa B Classic alikuja unajua na sisi hatukuwa na namba ya producer.
Na nani amelipa hiyo studio?
Studio mwenye alikuwa amelipa ngoma ni Aisha. Aisha ndo alikuwa amelipa ngoma ya Stella. Yeah.
So mkaambiwa B Classic alikuja akaimba peke yake.
Akasema B Classic amekuja akabadili ngoma kwa sababu B Classic alipoenda pale alisema tumeongea. Tumeongea na yeye. Tukasema labda hatutakuwa available, unaona? Tukasema ngoma ifanywe, B Classic afanye ngoma, kama kuna ngoma nyingine tutafanya baadaye naye. So yeye producer ne hakubother kushinda nini akiuliza, kwa sababu aliamini B Classic, kwa sababu B Classic amekuwa akifanya muziki pale. Yeah.
So kifupi, ulikuwa unataka B Classic huenda akupee chance nyingine muimbe ngoma ingine ama akurudishie hiyo ngoma ya Stella?
Mi changu mi chena ishaenda tayari. Sababu hata nikimwambia anilipe ngoma ya Stella itaonekana ni kama nabuni labda, unaona? Ama labda muziki ni wa kwake, kwa sababu ngoma tayari ishatoka kwa channel yake, unaona? So mi chenye mi naweza sema kupitia kwa management ya studio na kupitia na B Classic, kama labda naweza pata jinsi ya kufanya ngoma nyingine ikiwezekana na yeye, kwa sababu ngoma ilikuwa tayari, tulikuwa tutoe ngoma, la sivyo ile gharama ile ngoma ilivyogharamiwa arudishe hiyo,
Na yeye. Ongea na yeye.
nitafuta msanii mwingine tufanye ngoma hivyo.
Ongea na yeye mwambie.
So mi chenye naweza sema nasema ngoma ya Stella baada ya kurekodi ngoma B Classic, mimi nakwambia Either urudishe hela ya hii ngoma, niende nitafute msanii mwingine, sababu ngoma ilikuwa imelipiwa collab.
Na mlikuwa na kitu kama picha ama conversation yoyote?
Hapo conversation kwa simu.
Simu? Ama picha kwa studio?
Labda nimwambie Aisha atume.
Uko nazo?
Aisha yupo nazo. Yeah.
Uko sure?
Niko sure.
Ongea na B Classic.
So mi chenye naweza sema, na naambia mafans wangu na mafans wa B Classic pale, cha msingi kabisa, either B Classic tuje tufanye mziki tena wa kureplace ino ngoma, ama la sivyo alipe hii ngoma, niende nitafute msanii mwingine, sababu ngoma ilikuwa imelipiwa. Ilikuwa imelipiwa studio na ilikuwa imelipiwa collab. So niende nitafute msanii mwingine mkubwa tufanye kazi na niendelee na mziki wangu hivyo.
Hebu ambia mafans wako mahali wanaweza kupata mitandao, na kama pia unaweza wapea namba yako wenye wanataka mfanye collab, you can do.
Okay. Kwenye mitandao utanipata pale kwenye my Twitter utanipata as TambaB254, kwenye Instagram TambaB254, kwenye Facebook ni Tamba B tu official B, Tamba B official.
Na mtu unaweza patikana wapi na wapi?
Okay, fresh kabisa. Pa kunipata kwenye mitandao yote nipo, kwa sababu pale kwenye Instagram utanipata Tamba B254, pale kwenye my Twitter utanipata pia Tamba B at 254, kwenye my Facebook Tamba B254 official, na pale kwenye my YouTube channel utanipata kama Tamba B official. Tamba ni ile tu ya Kiswahili. Yeah.
Mtu anaweza taka kufanya collab na wewe.
Alright. Labda kwa mtu labda anaweza taka tufanye kazi ama tufanye mziki na yeye, unaweza nifuatilia tu kupitia tu mitandao ya kwangu pale, hiyo tu ya kijamii, na utanipata. Yeah.
So tumekuwa tukipiga story na yeye Tamba B na ametueleza na umetuambia story iko hivyo na ni ya ukweli ikiwa hivyo.
Yeah. Story iko hivyo, ni ya ukweli, si kutafuta kiki. Sipo hapa nitafute kiki kwa sababu mziki tayari ungekuwa tayari upo kwenye my YouTube channel. Sababu nimekuambia ni collab ambayo ilikuwa imelipiwa.
Na mlifanya lini? Imekaa for how long?
Umziki iko na tangu tuifanye sasa iko na 3 months and a half. 3.5 months kutoka huo mziki kutoka, kwa sababu ukiangalia hata kwenye YouTube channel yake iko na hiyo mziki iko na 2 months na kitu. Yeah, it's almost 3 months. Yeah.
Sawa sawa, so umemwambia na hapo uko na namba yake.
Niko na namba ya kwake.
Na huo unampigia?
Namba ya tumekuwa tukicommunicate tu WhatsApp, vitu kama hizo. Yeah.
Na anasema aje?
Yeye tu ye abongi mengi. Kwa sababu ninapomuuliza pale unaweza pata like na mchati, lakini ninapokuwa na mchati tunafika mahali anakuwa reply text zangu. So mimi nafanya tu kutulia.
So mimi sina mengi, nimekuwa nikipiga story na yeye. Labda my director, una kipi cha kusema? Ama umetulia? Tumekuwa tukipiga story na yeye kazi na Vitmark Traveling Agency. Namba yao iko hapo chini, wapigie na watakuwa wakikualika kwa ofisi muongee mengi. Till next time, bye bye.